Mtu tu mmoja mwenye angenizuia sababu ni mkabila, hapendi maendeleo ikuje kwa area ingine, anapenda tu maendeleo ile tu kwa Kikuyu peke yake. Ni huyu anaitwa Rigathi Gachagua. Lakini Rigathi Gachagua maneno yake tumepanga kabla Christmas ifike, atakuwa nyumbani kama mwananchi wa kawaida. Ninyi mnakumbuka huyo mtu Rigathi Gachagua alikuja hapa Bungoma na rais. Sisi tumejipanga, tumeomba rais maendeleo, tumeomba rais alete pesa ya wakulima ya Mumia ya Nzoia, tumeomba rais barabara ya Misikhu Brigedia watengeneze, tumeomba rais barabara ya kutoka Bungoma Sikata kuja mpaka hapa Kimilili itengenezwe. Tumeomba rais kwamba wale vijana wetu ambao wamewaappoint kwa serikali yake, tunataka pia nafasi nyingine ikipatikana pia appoint vijana wetu wengine wengi. Tukaomba rais kwamba kuna watu wengi wa Bungoma hapa, Bungoma Mount Elgon ikiwemo, ambao wamefanya kazi kwa serikali yetu hii na wamekaa job group moja, huwa hawapandishwi cheo. Huyo Rigathi Gachagua badala ya kusimama atuunge mkono, anasimama akisema ati kura yenye tulipigia William Ruto ati ilikuwa ya chini kutoka hapa Bungoma, ati haikufikia yenye watu ya Nyeri walipiga, ati kwa hivyo ati maneno ya shares, ati shares yetu iko chini, ati maendeleo kwanza iende Nyeri, ati sisi tungojee baadaye. Si mlisikia akisema hivyo? Hata juzi nimeambiwa na rafiki yangu ambaye anakaa karibu na Gachagua. Ati ameona ule naibu wa rais juzi ameenda hospitali, ati pressure imeanza, ameshikwa na pressure. Ati ugonjwa ya pressure ati imeshika naibu rais. Nikauliza ile karatasi ya daktari, pressure ilitokea wapi? Ati vile alisikia ati huyu bwana Masengeli ambaye ameappointiwa juzi Deputy Inspector General of Police na huyu ambaye amekuwa acting Inspector General ya polisi, ati hiyo ilimkasirisha, ati kwa sababu hakuwa Mkikuyu, ati pressure ikamkamata, ati ikapanda. Lakini kwa vile yeye apende asipende, kwa chini ya wiki 2 wiki 3 atatembea akienda kwake nyumbani. Sisi tumeamua huyo Rigathi Gachagua mpaka aende nyumbani kwa, na tumesema akiondoka akienda nyumbani hawezi ondoka tu kwa kutembea, ataondoka kwa kukimbia. Na hata kuwa anakimbia peke yake, atakuwa anakimbia hatua 5, anageuka, anaangalia nyuma, anaongeza mwendo kasi ya kwenda mbio mbio zaidi ya mingi ya kuelekea kwake nyumbani. Kwa sababu hatutaki naibu rais ambaye ni mkabila, naibu rais ambaye anaona nchi ya Kenya vile walipiga kura, badala aone nchi ya Kenya kwamba wale ambao wanakaa hapa Kenya wote ni wa Kenya. Mimi ni mjumbe ya Kimilili hapa, na si ati Kimilili hii ati ni ya Wabukusu peke yao. Kimilili hii tuko mpaka na Wateso. Kimilili hii tuko mpaka na Wawanga. Kimilili hii tuko mpaka na Wakikuyu. Tuko mpaka na Wajaluo. So Rigathi Gachagua, kama ni kupenda milima, hata hapa Kimilili tuko karibu na mlima Elgon. Mlima si ile mlima wa Kenya peke yake. Tuko mpaka hapa na Mount Elgon. We also have Mount Elgon in Bungoma. So every county has a mountain. So yewe kusema ati kama ni kuongea ati Nyeri, ati Nyeri, ati Nyeri, Murang'a, Nyeri sijui wapi. Hapana, Kenya hii haiwezi ongozwa namna hiyo. Mpaka iongozwe na naibu rais ambaye ataelewa kwamba Kenya hii iko na Wakenya kabila yote. Na kwa vile makabila yote hawezi kaa kwa serikali kama cabinet ministers, yule yeyote ambaye anapata nafasi hiyo ya kukaa hapo kama waziri, ajue ile nafasi ya waziri anamepata ile nafasi kwa niaba ya Wakenya wote, na inatakana atumie hiyo nafasi kupeleka maendeleo kila sehemu ya Kenya hii yetu. Bandu be Kimilili, senenya khumusima. Mwendelee khumuunga kumukhono. Enywe mumanyile khuchakua viongozi. Mwanjakuwa ese 2017, lundi mwerakho. Mwanjakuwa 2022. Lundi nende lisubila ndi siosi nishembenja abwene awo 2027, mukheme nenase. Niko bandu babola enje eyo, mukhabanako nende wasiwasi tawe. Enje eyo bandu baliyo likhendekha lyabengilemo, buri bwabengilemo. Wawulile aliyo kundi omusale wange kama ewe Buyeyi.
Aloma natofwana. Aloma natofwana. Omwana omwene oyo asa ali nende lirima busa kari, alirima liekhendekha liamuambile, sikila khumiaka, ese nende kimiaka 36. Niye kimiaka kili 56. Kakhilila kimiaka 20. Ombunge we Webuye oyo. Nono mwene oyu kolile busa abundu kabone alinga wandayo oripitanga mu class, aripita mu class 7. Ewe wamile enyuma, wamubirire, wachile mu 8, wachile form 1, okhocha mu university niye asili mu 7. Nono akasirika busa. Mwambie huyo mtu asikasirike. Kenya hii watu wote ni sawa, na vile tunasema mbuzi na kondoo inakula kwa urefu ya kamba yake, pia sisi viongozi, sisi wananchi, sisi wanadamu, tunakula kwa urefu wa akili yetu. Niyo mwene yolele wakati ya khukhebana. Niye kelukha achile khumenya wakukhu. Ese omutiti nakwile emechi bandongile, inechile bakhebile. Niye akasirika sinanu. Ita? Anakasirika kwa nini? Kwa hivyo msikuwe na wasiwasi na yeye. Hatutafanya kampeni ya fujo ya kupiga watu watuunge mkono. Tutafanya kampeni ya kuuza sera. Na mimi sijaanza kufanya kampeni. Saa hii ni warm up tu ambayo mimi nafanya. Nafanya tu warm up. Kama nafanya warm up na hawa watu wanashikwa na wasiwasi, na nikianza kufanya kampeni, sasa iko makosa gani? Mimi nimekuwa mjumbe hapa Bungoma wa kwanza kuanza kujenga ghorofa kwa mashule. Na kuanzia siku ya leo, vile nimewaelezea, leo nazindua, kuanzia leo mpaka miezi 2 ikwishe, sitoki hapa Kimilili, naanza kuzindua kujenga mashule to the next level. Next level, yani kila siku ni, yani every time tutaendelea kuwa viongozi ya kuleta chapter mpya ya maendeleo. Vile nilileta chapter ya kwanza ya kujenga ghorofa, wajumbe wengi wakakopi, wakaanza kujenga ghorofa. Mimi sasa niko natoa album ya maendeleo mpya ambayo watu ya Bungoma huko baadaye mbele kule watakuja kujua na kufuata vile sisi tunaenda. Na ndio hiyo ndio itafanya wale watu wote wa Bungoma watuunge mkono, watuchague, tukue gavana ya Bungoma, tutumie nafasi hiyo kubadilisha maisha ya watu ya Bungoma. Mimi nimekuwa nikisema nikiwa gavana ya Bungoma, and for sure, nataka uende uandike chini. Mimi nikiwa gavana ya Bungoma, tutatengeneza mahospitali mpaka itakuwa wewe mama unaenda hospitali kwamba wewe ni mgonjwa, wanapima, hakuna ugonjwa, wanakuambia tumekupima, hauna ugonjwa, rudi nyumbani. Lakini ulomo tawe daktari, ulinenyilisa ngone khwawo wano akhaba khabili, muendelee khunjekacheka sikila alaini yono okona wona banyala bakundua bulwale bakhusitakha wawona wachengo. Lakini sayi wakhalwala wacha mu hospital nga wolamo, obonanga mufwana oli, "Ah, nanjela olikho mumaye mungo busile busengo, ndwalile engo." Ita. Lakini khang'one, bakhusilikha ona, bali khochengo nokhayilamo olukono khomu khabili. Oli mwendelee khunjekachengakho kwanza. Sikila nong'ona ehospitali, mpaka lazima ehospital ebe nga ekanisa. Na wola mukanisa onyola matumaini. Olabengo babola bali uli nende kamapepo, mala waloma oli khoche mukanisa bakhusalile. Nga wola mukanisa ngobona omwilwachi, na matumaini kecha, ori kamapepo kakelukha. Ati hospital yosi lazima ebe abundu nokholwala nga wolamo, nonyola matumaini. Khukharere esindu shibalanga mulusungu bali telemedicine. Telemedicine maana yayo eli mbo, ewe olaba mu dispensary yene Siyoya wachile khukhupima. Mala omundu wo mu laboratory kabukula kamafuki kowo kapima, kanyola chiresults, mala aba samanya ali buno bulwale sina tawe. Nara chiresult ngene echo mu computer, narumira daktari umukhongo oli Bungoma. Ne daktari oyo yasoma, naloma ali mayi yuno akhalwala bulwale bwa pneumonia, bukula kamalesi namba fulani, namba fulani, mala omupe sindani ifwana ABCD, mayi yuno alaona. Ita?
Mbawo haja lundi khukhwangaika na wana khubukula bali, yani wolele mu hospital bakhupimile, lakini ukhupimile akorwa olwala bulwale sina tawe. Nono akholola busa ari ta, namwe akana asilikha homa, nakhane bulwale bukhutile buli bwa pneumonia. Akhusilikha pneumonia, nakhane wakana wachile khwakenda ebukanda eyo, corona yakhutilile. Nono akorwa aba asilikha bulwale nibwo okhanyala wawona tawe. Ita. Sewawulile bandu besikhendu? Jambo yangu ya mwisho. Ekimilili wefwe eneno. Sekhwarere Kimilili ino khu kiwango niye nenyekhana ngirekhe ebekho tawe. Mwaka ile ingine nimeleta pesa ya Uwezo Fund tukagawa watu. Kwa chini ya wiki 2 tena nimetafuta pesa ingine ya pesa ya kufanya biashara. Kwa chini ya wiki 2 niko narudi hapa na hiyo pesa ya Uwezo Fund. Tena tupatie wamama wafanye biashara na hiyo pesa ya Uwezo Fund. Na wakati hiyo pia mimi nimeambia huyu Idi Shiundu, timu yangu yote hapa, nataka hii Maini Ward mtoke hapa mtafute mpaka huko. Tukipeana pesa ile ya Uwezo Fund ya vikundi, nataka pia kuna wamama mwenye anakuanga na matamanio kwamba akipata pesa ataanza kuuza mboga, akipata pesa atafanya biashara hii. Nataka wale watu binafsi, mimi mwenyewe nitafuta pesa yangu ya mfuko, mkisanya hiyo wamama wote, nikikuja hapa, ule wa kutaka kuuza miwa, pesa ngapi? Shilingi 500, napatia 500. Anataka kuuza nyanya, pesa ngapi? Shilingi 1000, napatie 1000. Unataka kuuza nini? Namna hiyo, sababu nimeambiwa hapa Maeni na hapa kwangu Kimilili, balosi bapanga bikumba khale, balekhale lelo bali nende ekasi ta. Mpaka lazima khubekho shilingi cha khukhola biashara. Ili kamani kabwe ita. Ili Maina wole engo, okhacha musimu ya papa khuchekamo ta, na wole engo walwile, obala chisilingi notekhela bana nokona, lundi busia winyokha, ocha khukomboa chinyenyi chindi ocha khukusia khusoko. Ita, hiyo ndio kazi ambayo mimi nataka nifanyie watu ya Kimilili, tukingojea Mungu atupange kule mbele, tufanye kazi kubwa ya kushughulikia watu wetu wa Bungoma hapa. Si tuko pamoja? Huyu Rigathi Gachagua nyinyi mnaona aende nyumbani ama asiende? Aende ama asiende? Wale wa kusema aende, nione kusema aende, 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 basi. Alikuwa anafuatilia hii vitu hapa kwa mtandao live. Vile mmesema aende nyumbani, amesikia. Na mmeshukua, najua leo akiondoka kwa ofisi, kama kuna vitu zake hapo, atakuwa anaondoka na moja moja, moja moja, moja moja. Ndio wakati yake ya kufika kwenda nyumbani, aende nyumbani, asonge kabisa kwenda nyumbani. Hatutaki watu wa kabila Kenya hii. Tumetoka kwa maneno ya ukabila, tunataka kuingia kwa era ambayo kila mwana Kenya lazima apate maendeleo, hata kama hakupigia serikali yetu hii kura, sababu kutopigia serikali yetu hii kura sio makosa yao. Na wale watu wote ambao wako Kenya hii, kuna wale ambao walipata hiyo, ambao wachache walitupigia kura. Sasa huwezi acha wao waumie ati kwa sababu area moja haikupigia rais wetu kura. Kwa hivyo nyinyi mkae namna hiyo, muendelee kunipenda, na kwa vile nimefika na masaa imesonga, niko na function nyingine moja ya kwenda kufanya huko. Mimi sitaki kuongea kupita hapo. Niwaambie Mungu awashukuru, mimi nawashukuru sana. Mungu awazidishie, awapanulie. Na kwa vile wapi